Na watoto wanaozaliwa katika gereza la wanawake la Isiolo ama wale ambao wanafuatana na wazazi wao wanaotumikia vifungo tofauti katika gereza hilo watapata mahali pazuri pa kulelewa ndani ya gereza hiyo kabla ya mwisho wa mwaka huu. Ujenzi wa eneo hilo la kisasa la kulelea watoto hao umefadhiliwa na hakimu mkuu wa mahakama ya Isiolo Lucy Mutai. Hatua hii itatoa mazingira bora ya kulelea watoto hao kinyume na ilivyokuwa hapo awali, ambapo watoto wasio na hila walikuwa wanashuhudia mienendo ya baadhi ya wafungwa ambao sio ya kuridhisha.
Hao watoto wanaweza kutoka hapo na tabia zenye ambaye sio mzuri. That's why tunaomba wawe separated kwa daycare, ndio mtoto akitoka kwa prison asitoke na tabia ile amesoma pale kwa prison.
These children just come here, they play around, they mingle with their mothers, they are not taught nothing. So at the end of year 4, these children can only maybe speak their mother tongue. If they are lucky enough, they'll speak a little bit of Kiswahili and a little bit of English. So the moment they are removed from the comfort of their mothers and they are removed from this place, taken to God knows where, they kind of get, I'm sure, confused, because there's a fund that has been set aside to ensure that such institutions are put up, to also look into it that young ones, young children are given the primary education, okay? So with the support that I'm expecting, I believe by the end of the year, this particular structure will be complete.
Naam, na ziwa